Wale waliokuwepo tulifanya maombi sana kwa habari ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sita inakupatia haki ya kile ambacho kilikuwa hakipo kwako ili kiweze kuwepo kwako. Kwa hiyo sita ina vitu vya namna hiyo, lakini pia nikasema sita inakupatia haki ya kuchunga vya kwako, sio vya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana sasa nilipozungumza kwa habari ya sita, tuliona pale Yakobo akasema, nimechunga miaka 14 kwa ajili ya binti zako, lakini miaka 6 kwa ajili ya mali zako, lakini nataka niende nikafanye vya nini vya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alienda kufanya vya kwake, au sita ilimfungulia ukurasa mpya wa kwenda kufanya kwa ajili ya maisha yake, sio kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sita inakupatia haki ya umiliki. Sita ina nguvu ya kukupatia haki ya umiliki. Lakini umesema sita imebeba na baraka double zitakazokusaidia kwenye miezi au miaka mingine iliyo mbele yako. Na ndio maana hii tutafanya kwa ajili ya miezi au siku zilizo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sita, kwenye sita waliambiwa wakusanye chakula ambacho watakula kwenye ile siku ya saba ambayo watakuwa wafanye kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna siku za mapumziko, kuna siku za likizo, kuna siku ambazo utakuwa haujaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambazo utakuwa unaumwa, ambapo huwezi kufanya kazi ya kujipatia kipato.
Amen.
Kuna mtu mwingine akiumwa ndio maisha yake yameumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nakumbuka nishawahi kumtembelea mtu mmoja siku moja, kaumwa na siku mbili, lakini nakuta ndani hata unga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hawezi kukoroga uji, ana siku mbili tu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu aliishi kama mtumwa asiyekusanya vya kwake, na ndio maana vilikuwa haviwezi kumsaidia kwenye kesho yake au kwenye baadaye yake. Hayo alikuwa hana kitu kabisa, lakini ukimwambia aende hospitali hana hata hela kwenda kujitibia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sita ina nguvu ya kukupatia haki ya miezi inayokuja au siku zinazokuja kwa ajili yako na kwa ajili ya vizazi vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo lazima pia uweze kuwa makini tunapozungumza kwa habari ya mwezi wa sita, kwa habari ya mwezi wa sita, kwa sababu mwezi wa sita una vitu pia vya tofauti ambavyo Mungu amekusudia kuweza kuvifanya.
Amen.
Amekusudia kuweza kuvifanya. Nitaenda haraka haraka nisome kwenye kile kitabu cha Mwanzo, nisome haraka haraka. Nilikwambia sita inaweka ukomo. Sita inaweka ukomo. Nisome ile sura 8, sura 8 mstari wa 13. 8:13. Aenda kusomea haraka haraka kwa sababu nakukumbusha ili nikupeleke mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili nikupeleke mahali pengine. Mstari wa 12 nitaanzia. Anasema kangoja na siku saba tena, akamwoa yule njiwa, naye asimfuate tena kamwe. Mstari wa 13 anasema ikawa mwaka wa 600, kumbuka anasema sita, 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Nilikwambia sita inakufanya uone ulichokuwa pia haukioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sita, mwezi wa sita, mwezi wa sita ndio ulifungua ukurasa wa Yusufu kuanza kuona alichokuwa akioni kwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alichokuwa hakioni, alipokiona akaazimu kumwacha kwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sita ilifungua ukurasa, na ndio maana anasema mwaka wa 600. Maandiko anasema Nuhu alimwachilia njiwa, yule njiwa hakurudi tena. Alipoona yule njiwa hajarudi, maandiko anasema akaondoa kifuniko. Kwenye maisha yako kunaweza kukawa kuna kifuniko cha giza, kuna kifuniko kwenye ufahamu, kuna kifuniko kwenye ndoa, kuna kifuniko chochote lazima kikuachie katika jina la Yesu.
Jesus. Yes. Amen.
Kifuniko chochote lazima kiachie maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kifuniko chochote ambacho kimefunika usione ule kilichoko nje lazima kikuachie katika jina la Yesu. Kwa hiyo anasema akaondoa kifuniko, akaona ardhi imekauka.
Amen.
Lakini kwenye nini? Kwenye mwaka wa 600. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambia sita inatumika gizani, sita inatumika nuruni.
Amen.
Kwa hiyo sita inaweza ikafanya kazi pande zote, ili mradi umefuata kanuni za kiroho. Na ndio maana walioko gizani nilikwambia wanatumia sheria za ulimwengu wa roho, lakini pia walioko nuruni wanatumia haki na taratibu za ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hawa kwa sababu wanatumia haki wanakuwa wana nguvu kuliko wanaotumia sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linatumia haki na ndio maana lina nguvu ya kuzivunja zile sheria za ulimwengu wa giza. Lina nguvu ya kuziondoa zile sheria zinazofunga maisha ya watu au zinazoharibu uchumi wa watu au zinazoharibu ndoa za watu au zinazoharibu biashara za watu.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sisi tunasimama, tunaposimama katika haki, sheria inakuwa haina nguvu juu yetu.
Amen.
Na ndio maana ndani ya nchi anayesimama kama mwenye haki huwa ni rais. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sheria yeye haina nguvu ya kumfunga.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu rais anasimama kama mtu wa haki. Anaposimama kama mtu wa haki, sheria haina nguvu juu ya mtu mwenye haki, na ndio maana haiwezi kumwajibisha, haiwezi kumzuia, kwa sababu aliye wa haki anaitawala sheria na ndiye anayetengeneza sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wabunge wanaweza na mawaziri wanaweza wakatunga sheria, lakini kama mwenye haki hajaipitisha, huwa haiwezi ikawa sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa haiwezi ikawa sheria. Chochote ambacho wanapitisha kwenye bunge la kuzimu, kama wao haujaamuru kipite, hakiwezi kuwa sheria itakayoendesha maisha ya watu wako, hakiwezi kuwa sheria itakayoendesha familia yako, hakiwezi kuwa sheria itakayoendesha maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana rais akiikataa hiyo sheria haiwezi kuendesha maono alionayo ndani ya nchi. Na wao ukisimama kwenye haki, sheria zote za kuzimu zilizotengenezwa haziwezi kuendesha maisha yako au haziwezi kuendesha maono yako. Maono ya kwako yanasimama kama ya kwako, maono ya kwako yanasimama kama nguvu yako, maono ya kwako yanasimama kama utendaji wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Biblia inaposema mwaka wa 600 Nuhu akamtuma njiwa akaenda akapotea. Akapotea. Nani alipotea? Aliyetumwa kwa ajili yako. Nani alipotea? Aliagizwa kwa ajili yako. Nani alipotea? Maandiko anasema Nuhu akafunua mwenyewe ili aweze kuona mwenyewe. Baada ya masia, nisikilize. Inawezekana kuna watu walisimama kuona kwa ajili yako.
Yes.
Masaka ya mase patakate ikosea abasia. Inawezekana kuna watu Mungu aliwatuma wapo duniani, lakini kwa ajili ya kufanya huduma yako isonge mbele, lakini kwa ajili ya kufanya biashara yako isonge mbele, lakini kwa ajili ya kufanya wao wapate taarifa za kiroho, lakini wamepotea.
Yes.
Aishivyo Bwana, neno lake lisivyo. Yeye aliyekuita, aliyekuokoa, aliyemwambia Nuhu afunue, aliyemruhusu Nuhu akafunua. Siku ya leo ni siku ya kwako ya kuondoa kila kifuniko, ni siku ya kwako ya kuondoa kila kizuizi chochote ambacho kilisimama kwenye maisha ya kwako. Neema hii ikawa juu yako kwa jina la Yesu, ikawa juu yako kwa jina la Yesu. Kaone mwenyewe kabla wengine hawajaona, kaone mwenyewe vile ambavyo hawajakuonyesha, pate taarifa mwenyewe vile ambavyo hawajakuletea taarifa. Yule njiwa alitoka kama taarifa ya ndoa. Wapo watu ambao wamesimama kama Njiwa wako. Wako watu ambao walitumwa kama njiwa wako. Hatutatumia njiwa tena. Tutatumia njiwa tena. Utakwenda mwenyewe. Kwenda mwenyewe. Kwenda mwenyewe. Kwenda mwenyewe. Anatoa kifuniko. Anaondoa kifuniko kwenye macho yako. Jina la Yesu Nazareti. Ndio maana ndio alipoona njiwa akapotea. Nani unaweza kuona kuna watu hawaji, kuna watu hawakusogelei, lakini Mungu amekwambia wewe ni watu. Mungu amekwambia wewe ni taifa. Anasema nao utakuwa watu, hautakuwa mtu mmoja. Haijalishi haonekani, haijalishi haonekani, walikusudia kupatia taarifa, anakusimamisha mwenyewe, anakuinua mwenyewe, anakunyanyua mwenyewe kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kaona ardhi imekauka.
Yes.
Ardhi imekauka.
Yes.
Yale matope yaliyokuwa yanamzuia hayapo tena.
Yes.
Yale matope yaliyokuwa yanamzuia hayapo tena.
Yes.
Yale maji yaliyokuwa yanamzuia hayapo tena.
Yes.
Hivyo ndivyo utakavyoona. Ugonjwa utauona tena. Ile laana utaiona tena. Yale mateso utayaona. Ile hali ya aibu hautaiona tena. Jina la Yesu. Msikilize, Nuhu aliendelea kukaa kwenye safina akiwa anafikiri maji yapo. Aliendelea kukaa kwenye eneo moja akiwa anafikiri huko nje hakuko salama. Oh, chochote kilichokufanya ukae kwenye hofu imeondolewa kwako, imeondolewa kwako, imeondolewa kwako, imeondolewa kwako, imeondolewa kwako. Maneno haya sema kimeondolewa. Kwa jina la Yesu. Nuhu alikaa kwenye safina kwa kitu ambacho hakipo kimeshakauka, kwa kitu ambacho hakipo kimeshaondoka. Bwana wa Mungu, usiwe na hofu. Bwana yupo kwa ajili yako. Kilichokufanya ukae kwenye hofu, kilichokufanya ukae kwenye mashaka, kilichokufanya ukae kwenye uoga kimeondolewa. Kilichokufanya uishi kwenye aibu kimeondolewa. Bwana amekiondoa. Bwana akiondoa. Bwana akiondoa. Bwana akiondoa. Kwa jina la Yesu. Neema ya nguvu iliyopo, kwa sababu kuna wakati kuna vitu vinaweza vikawa vimefungwa, wewe hauoni, unategemea labda atatokea mtu wa kukufanya uachiliwe.
Yes.
Wewe sio wa kutegemea mtu tena, utaelekea mwenyewe mahali ilipoachiliwa, utaelekea mwenyewe mahali ilipo ofisi, utaelekea mwenyewe mahali walipo watu.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupatie nguvu. Yesu, Bwana akupatie nguvu.
Amen.
Kwa sababu alituma kunguru wakaishia kula mizoga, akatuma njiwa naye akapotea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alituma kwenye maisha yako?
Amen.
Nani alituma kwenye maisha yako?
Yes.
Hauhitaji mjumbe, unahitaji kuinuka mwenyewe.
Amen.
Hauhitaji mjumbe kwenye hilo eneo la kwako. Eneo la kwako halihitaji mjumbe, mjumbe ni wewe mwenyewe. Messenger ni wewe mwenyewe. Nguvu ya taifa ni wewe mwenyewe. Nguvu ya nchi ni wewe mwenyewe. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo ikawe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Huhitaji kutengenezewa mazingira, mazingira utatengeneza mwenyewe. Huhitaji kutengenezewa wakati, wakati wa kwako utautengeneza mwenyewe. Neema hiyo ikawe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako na uzao wako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako na juu ya ufahamu wako kwa jina la Yesu. Musa aliacha kuendelea Nuhu aliacha kuendelea kusubiri. Umesubiri sana ukitegemea kuna watu watatokea. Umehangaika sana ukitegemea kuna watu watatokea. Mungu anataka tusimame wenyewe. Mungu amekusudia usimame mwenyewe.
Amen.
Uwe na nguvu za kusimama kwa jina la Yesu. Uwe na nguvu za kutenda kwa jina la Yesu. Uwe na nguvu ya kufanya kwa jina la Yesu. Twende tukaone kitu kingine kilichoko kwenye sita. Sita ilimpatia Nuhu nafasi ya kusimama mwenyewe.
Kwa sita inakupatia nafasi ya kusimama mwenyewe. Hautategemea mume, hautategemea mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kuna watu wana vidonda vya tumbo kwa sababu ya kutegemea watu, na kuna watu wamemkosea Mungu kwa manung'uniko kwa sababu ya kutegemea watu. Mungu hajatuandaa hivyo. Tunayemtegemea ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi hao watu wapo au hawapo, lakini ujue utasonga mbele, lakini ujue mafanikio yako yatakuwa pale pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo usipotegemea watu, kumtegemea Mungu peke yake, ninakuhakikishia hautasumbuliwa, iwe na mwanaume iwe na ndugu yako yeyote, hawezi kukuondoa kwenye nafasi ya Mungu kwa sababu haumtegemei yeye, unamtegemea Mungu.
Yes.
Na ndio maana hautaogopa hata mwanaume akikwambia nitakuacha sababu ya ulokole wako, unamwambia sawa, haina shida. Hauwezi kuwaza utakula nini.
Yes.
Hauwezi kuwaza utakula nini, utajua wewe ndio chakula, utajua wewe ndio baraka, utajua wewe ndio ushindi.
Hallelujah. Yes. Yes.
Kwa sababu unaweza kusimama hata ukiwa peke yako, unaweza kufanya hata ukiwa peke yako, unaweza kujenga hata ukiwa peke yako, unaweza kuishi hata ukiwa peke yako.
Yes. Oh, yes. Yes, God. Yes.
Bwana kupatia neema ya kujitegemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana kupatia neema ya kuwa wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana Yakobo aliacha kuendelea kumtegemea mali za Labani ili afanikiwe.
Yes.
Kile alichonacho alianza nacho safari.
Yes.
Kile ulichonacho ndio safari yako.
Oh, yes, God.
Kile ulichonacho ndio safari yako.
Oh, yes, God.
Haijalishi unaofahamu.
Yes.
Inawezekana una fedha ila inawezekana una fedha ila una wazo.
Yes. Oh, yes.
Hiyo ndio safari yako ya maisha yako mapya.
Oh, yes, God.
Hiyo ndio safari yako ya huduma yako mpya. Hiyo ndio safari yako ya maisha yako mapya.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Unachokijua ndio kinafungua ukurasa wako wa maisha yako mapya.
Yes.
Unaweza ukawa una fedha sasa, ila unalo wazo.
Yes.
Hilo wazo ndio safari yako.
Amen.
Hilo wazo lako ndio maisha yako. Hilo wazo lako halina utegemezi.
Amen.
Kinachokuja kwenye maisha yako kinakuondolea hali ya utegemezi, kinakufanya kuwa mfalme, kinakufanya kuwa mkuu.
Yes. Yes. Yes.
Baada Pasaka. Na ndio maana hautaishi tena. Nasikiliza, unapotegemea watu wengine unakuwa mtumwa, unapotegemea cha kwako unakuwa mkuu.
Amen. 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 Yes.
Na ndio maana ukiishi kwenye mawazo yako hakuna atakaye kushinda.
Yes. Yes.
Sikiliza. Daudi hakumpiga Goliathi kwa mawazo ya watu wengine.
Yes.
Hakumpiga Goliathi, hakumuua Goliathi kwa silaha zinazotoka kwa mtu mwingine.
Yes. Yes.
Mawazo ulionayo yana nguvu ya kuua umasikini.
Oh, yes, God.
Mawazo ulionayo yana nguvu ya kuua magonjwa.
Oh, yes.
Mawazo ulionayo yana nguvu ya kumuondoa adui yako.
Amen.
Mawazo yako ndio bora kuliko mawazo ya mtu mwingine.
Oh, yes, God. Yes.
Ndio maana Daudi alipopewa vazi na Sauli aliliondoa.
Oh, yes, God.
Alipopewa silaha na Sauli aliondoa.
Yes.
Alitumia wazo alilonalo ilimpeleka pale.
Oh, yes. Amen.
Mwanangu, simama kwenye hilo wazo, kwa sababu Bwana amekusudia kukufanya uwe mfalme.
Amen. Amen.
Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ni mfalme.
Yes, God. Oh, yes, God. Yes.
Iko neema ya wewe kutawala, iko neema ya wewe kuinuliwa, iko neema ya wewe kuwa mkuu, iko neema ya wewe kuwa mfalme, iko neema, iko neema, iko neema.
Yes, yes, God. Yes, God. Yes, God.
Kata shatai kama, kata shatai kama, rapasaka, waliona nchi kavu, mawazo lako, waliona nchi kavu, nguvu iliyo kwenye mawazo.
Yes, God. Amen. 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 Yes, sir. Yes.
Hey! Hey!
Oh, yes. Oh, yes.
Pokea neema inayoanzia kwenye mikono yako. Pokea neema mpya itakayoanzia kwenye kazi ya mikono yako. Pokea Bwana itakayoanzia kwenye mikono yako, itakayoanzia kwenye mikono yako, itakayoanzia kwenye kinywa chako, itakayoanzia kwenye ufahamu wako, itakayoanzia kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Akuinue kwa jina la Yesu. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Bwana akurejeshea haki yako kwa jina la Yesu. Akurejeshea nguvu zako kwa jina la Yesu. Kifalme iwe juu yako. Kifalme iwe juu yako. Kifalme iwe juu yako. Uwezo wa kifalme iwe juu yako. Uwezo wa kifalme uwe juu yako. Kwa jina la Yesu.
Yes. Oh yes.
Kwa matendo yako Mungu amekusudia uone vitu.
Oh yes.
Kwa matendo ya kwako Mungu amekusudia kukufanya uone ulivyokuwa uvione.
Yes.
Na ndio maana Nuhu alipewa kuona alichokuwa hakioni.
Yes.
Kwa kazi ya mikono ya kwake.
Yes.
Kwa kazi ya mikono ya kwake.
Yes.
Chochote utakachokiondoa kikaondoke kwa jina la Yesu.
Yes.
Ukurasa mpya ufunguke kwako. Ukurasa mpya ufunguke kwako. Ukurasa mpya ufunguke kwako. Ukurasa mpya ufunguke kwako. Ukurasa mpya ufunguke juu ya maisha yako. Uchumi wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Iko neema ya Mungu. Iko neema ya Mungu kubwa kuliko unavyofikiri.
Amen.
Mungu akuangae uwe mtu wa kawaida.
Yes.
Utakayelia, utakayeteseka.
Oh yes.
Ulichopewa ni bora zaidi.
Oh yes.
Na ndio maana alichopewa Daudi kilikuwa bora kuliko silaha za Sauli mfalme.
Oh yes.
Ulichopewa ni bora zaidi.
Oh yes.
Ulichopewa ni bora kuliko alichonacho mtu mwingine.
Amen.
Nafasi yako ni bora kuliko nafasi ya mtu mwingine.
Amen.
Ufahamu wako ni bora kuliko ufahamu wa mtu mwingine.
Amen.
Akili zako ni bora kuliko akili za mtu mwingine.
Amen.
Siamini akili zako.
Amen.
Siamini ufahamu wako.
Amen.
Siamini nafasi yako.
Amen.
Siamini nafasi uliyopewa.
Amen.
Siamini nafasi uliyopewa. Siamini nafasi uliyopewa. Siamini nafasi uliyopewa. Ufahamu ambao Bwana amekupatia kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize. Daudi aliamini ufahamu aliopewa na Mungu. Hakumuua Goliath kwa ufahamu aliopewa na Sauli.
Yes.
Hakumuondoa Goliath kwa ufahamu aliopewa na Sauli. Alimuondoa Goliath kwa ufahamu aliopewa na Mungu.
Yes.
Na ndio maana lazima usimame kwenye hilo eneo, ukiamini kuwa ni bora kuliko kitu kingine kinachoanzia kwa mtu mwingine, kwa sababu adui unayekutana naye hakuandaliwa ili apite kwa mtu mwingine, ili ampige mtu mwingine, wewe umepigwa wewe.
Yes. Yes.
Aliandaliwa ili akupige wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daudi alisimama kupigana na Goliath kwa ufahamu aliokuwa nao, kwa nguvu alizokuwa nazo, kwa ujuzi aliokuwa nao.
Amen.
Ujuzi huo uliopewa na Mungu, uamini huo huo.
Oh yes.
Nisikilize. Kuna watu wengine tunao kwenye maisha haya au kwenye uchumi wanafeli. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini ujuzi walionao watu wengine, hawaamini ujuzi wa kwao. Na watu wengi wamekuwa hawaaminiani wao, wanawaamini watu wengine baki. Na hiki ndicho ambacho kimeingia mpaka makanisani. Hawawezi kumwamini Mungu aliye naye, wanamwamini Mungu wa mtu mwingine. Na wakati mwingine Mungu hajakufunulia kuwa anaye Mungu unayemtafuta wewe, anaye neema unayetaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kile alichokupatia Mungu kwenye maisha yako ndio bora.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndio bora.
Amen.
Na kama kuna mwingine atatokea anakuja kuboresha ulicho nacho,
Oh yes.
anakuja kukifanya kiwe bora zaidi ulicho nacho, kama kuna mwingine atatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kutoka ulipo na ulipo ili ufike mahali pengine, kama kuna mwingine atakuja kukuongezea tu nguvu, lakini cha kwako ni bora, kwa sababu hicho ulicho nacho ndicho kilichomleta.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na kueleza ukweli, na ndio maana lazima uwe makini sana. Nuhu Mungu alimchagua yeye kama chombo bora kitakachookoa wanyama, lakini kitakachowafanya wanyama wabaki hai waishi. Alimchagua yeye, lakini Nuhu alipomchagua kunguru hakumsaidia. Kama huelewi, kama angalie Musa alimchomchagua Haruni. Haruni alikuwa kwazo. Maandiko yanasema wakakaa na kina Kora wakamsema vibaya Musa, lakini Haruni ndio alikuwa sababu ya kutengenezwa ndama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haruni alikuwa sababu ya watu kufanywa kuwa laana, hata kama unamsoma kama kuhani, na Mungu alimrizia, lakini Mungu alimchagua kwanza Musa kwa sababu ndo aliyekuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mambo yaliyomwangusha Haruni, Musa hayakumwangusha.
Amen.
Mambo yaliyomshinda Haruni, Musa hayakumshinda.
Yes.
Hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna mambo yatawashinda watu ulionao, lakini wewe hayatakushinda. Kuna mambo yatawaangusha ulionao, lakini wewe hautaanguka.
Oh yes. Amen.
Mambo yatawapoteza ulionao, lakini wewe hautapotea. Wewe ni njia yao, wewe ni uzima wao, wewe ni amani yao, wewe ni faraja yao, wewe ni baraka wao, wewe ni baraka wao. Umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana, umechaguliwa na Bwana. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinatokea, na hicho ndicho ambacho Mungu anakupatia. Hicho ndicho ambacho Mungu anakupatia, kwa sababu lazima akupatie wewe kilicho bora. Utakaokutana nao wataunga mkono kwenye kilicho bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Wewe ni mtu sahihi, ndio maana uko hapa.
Amen. Oh yes.
Wewe ni mtu sahihi, wewe ni mtu sahihi, wewe ni mtu sahihi, mawazo yako ni sahihi.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Ndivyo ambavyo Bwana amekufanya, ndivyo ambavyo Bwana amekufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukategemea matokeo kupitia vitu ambavyo Mungu hakuviunganisha na neema ulionayo, kupitia vitu ambavyo Mungu hakuviunganisha na nafasi ulionayo. Na ndio maana wewe ni mtu sahihi, kwa sababu unaweza ukategemea matokeo kupitia mume wako, utamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukategemea matokeo kupitia mke wako, utamtenda Mungu dhambi, kwa sababu Mungu hakumchagua. Inawezekana wewe alikuchagua wewe.
Jesus. Jesus.
Kama uelewi, kamuulize nani yule Samson. Mungu alimchagua yeye alipooa mke, mke alikuwa sehemu ya kufanya atimize kusudi, alikuwa sehemu ya kumfanya afe.
Amen. Yes.
Na ndio maana unaweza ukawa rohoni hata mke wako asijue kama uko rohoni, au unaweza ukawa rohoni hata mume wako asijue kama uko rohoni, hata mchumba wako asijue kama uko rohoni. Na Mungu anaweza akawa anasema na wewe afu asikuelewe kama ni Mungu amesema na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuchagua wewe, hakumchagua huyo. Na huyo amewekwa ili afuate hicho ulichonacho wewe. Na ndio maana ukiwa kwenye nafasi ya Mungu ukisema mume amesema au mke amesema, umekwisha.
Amen.
Umekwisha. Kwa sababu tunapofika kwenye nafasi ya Mungu hakuna mwenye amri. Mwenye amri ni Mungu peke yake. Hakuna mwingine mwenye maamuzi, mwenye maamuzi ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana hata kama ni mchumba wako anaamua kugombana na wewe kwa hilo, agombane na wewe kwa ajili ya Mungu, agombane na wewe.
Amen.
Unaweza ukaanza kusema ukifikiria kilokole, unaweza ukasema maandiko yanasema usipowapenda wa kwenu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio kila watu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Sio wa kuendesha. Yaani unakuwa na amani naye, lakini hana nguvu ya kukuendesha.
Yes.
Maandiko yanasema utacheka maangamizo na njaa. Wakati watu wamekosa amani kwenye hayo maangamizo, wewe utakuwa unacheka. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu inakupatia haki ya wewe kuwa na furaha mahali ambapo wengine hawana furaha, ya wewe kuwa na amani mahali ambapo wengine kuwa na amani.
Hallelujah.
Na ndio maana akija jambazi nitakuwa nina amani, hawezi kuniondolea amani yangu. Akija mchawi nitakuwa nina amani, hawezi kuniondolea amani yangu. Kuna baadhi ya watu wengine vijijini, akimwona mchawi anabadilisha na njia, akimwona mchawi anakuja nyumbani kwao anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuja ofisini kwake, anatamani aondoke mapema au amkimbie afunge na ofisi, atengeneze dharura kusema nina mahali natakiwa kwenda, samahani, tutaongea siku nyingine.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ameondolewa amani.
Amen.
Anaondolewa amani. Na ndio maana lazima usiruhusu wa kuendesha. Lazima uwe na amani nao, lakini usiruhusu wa kuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajua mume wako mchawi, lakini usiruhusu wa kuendeshe kwenye mambo yanayomhusu Mungu.
Amen. Yes. Hallelujah.
Atasimama kama mume, lakini kwenye mambo yanayomhusu Mungu, mume ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Atasimama kama mke, lakini kwenye mambo yanayomhusu Mungu hana amri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana sita inafungua ukurasa mpya mwingine mpya ambao utafanya Mungu afanye kazi na wewe, ambao utafanya Mungu aseme na wewe, ambao utafanya Mungu akuonyeshe ulivyokuwa huwezi kuviona.
Amen.
Na ndio maana Nuhu akaona nchi kavu aliyokuwa haioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akupatie kuziona baraka ulizokuwa uzioni, kupatie kuwaona watu uliokuwa huwaoni, Bwana akupatie kuona mema uliokuwa huyaoni kwa jina la Yesu. Nakupatia macho ya kuona, nakupatia macho ya kuona, nakupatia macho ya kuona kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Samsoni akasema, katika mzoga nimepata asali. Bwana Yesu asifiwe. Katika mzoga nimepata asali. Angalia mzoga ambao umeharibika, ndani yake kulikuwa kuna asali. Kuna watu ambao ni waovu, ndani yao kuna jambo jema kwa ajili yako. Kuna watu ambao leo unaona wachawi, ndani yao kuna jambo jema ndani yao. Ndani yao kuna mafanikio ya kwako. Ndani yao kuna kuinuliwa kwa nafasi yako. Bwana akupatie kuona, Bwana akupatie kuona, Bwana akupatie kuona kwa jina la Yesu. Wahehe wana lugha moja huwa wanasema inzuki ng'ali ye inauki.
Amen.
Manake nyuki ambaye ni mkali anayeng'ata sana ndo ana asali. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kama nyuki anayeng'ata sana ndiye ambaye anayo asali. Kuna watu ambao unaona leo ni wakorofi, unaona leo ni majambazi, unaona leo ni wazizi, ndani yao kuna kitu kilicho chema, ndani yao kuna kitu kitakukuinua wewe, ndani yao kuna mafanikio ya kwako, ndani yao kuna baraka za kwako.
Yes. Yes. Oh, yes.
Akupatie kuziona, akupatie kuziona, akupatie kuziona kwa jina la Yesu. Wale waovu na wachawi unaowajua wewe, ni kweli walokole hawawapendi na wao hawawapendi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kuinuliwa kwa nafasi zao kule kuzimu kunategemea kuanguka kwa mlokole mmoja, kunategemea kupotea kwa mlokole mmoja.
Yes. Hallelujah.
Kwa hiyo ndani ya mlokole ambayo kuzimu hawampendi kuna kuinuliwa kwao, kuna mafanikio yao, kuna kibali chao, kuna nguvu ya kwao.
Hallelujah. Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes.
Ndio maana wakiipata damu ya aliyeokoka wanaongezeka nguvu.
Yes.
Kwa hiyo ndani ya huyo mlokole waliyemchukia kuna kitu chema kwao.
Yes. Yes. Yes.
Bwana kupatia kilicho chema, Bwana kurejesha kilicho chema, chochote kilicho kwa adui yako kirejee kwako, chochote kilichokuwa kwa waliokuchukia kirejee kwako, chochote kilichopo kwa waliokukataa kirejee kwako, chochote kilicho chema kilichopo kwa adui zako kirejee kwako, kirejee kwako, kikurudie kwa jina la Yesu.
Nenda mahali pengine, angalia kitu kingine, angalia kitu kingine kwenye Mwanzo hiyo hiyo, kwenye Mwanzo hiyo hiyo, angalia kitu kingine, angalia kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nena ile 30 mstari wa 20. Kuna kitu nataka ukiona, wale waliokuwepo, kuna vingine sikusema hapo. Mwanzo hiyo 30 20. 20 anasema Lea akasema, Mungu amenipa mahali njema sana, mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamwita jina lake Zabuloni. Angalia kitu anachosema, anasema Mungu amenipa mali njema sana, amenipa mali njema, sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamwita jina lake Zabuloni. Angalia kitu ambacho anakiangalia huyu mwanamke. Hakuzaa watoto kwa sababu anataka kuzaa, alizaa watoto kwa sababu kuna kitu anakitaka ambacho hakipo kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni kuna vitu alikuwa anavitaka lakini havipo, na ndio maana anasema sasa nimepata mali iliyo njema sita, ina kitu kilicho chema kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana baada ya kupata mtoto wa sita anasema nimepata mali. Hakumwangalia kama mtoto, aliangalia kama mali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliangalia kama mali iliyo njema. Ni kweli alikuwa na mali, lakini alikuwa na mali ambazo hazimsaidii. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakawa na mali lakini zinawasababisha wanapata vidonda vya tumbo, zinasababisha wanalala nje, zinasababisha walali usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sio mali zilizo njema. Kwa nini? Kwa sababu zimewanyima mapumziko, lakini zimewanyima amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona una mali zinakunyima amani, hizo sio mali, ndani yake hakuna wema, zimekuja kukuua. Maandiko yanasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza. Na ndio maana kuna watu wengine wamefanikiwa ili wafe haraka. Sasa akasema mtumishi anakataa baraka, kaa hivyo hivyo. Mtumishi anakataa mafanikio, kaa hivyo hivyo. Kwa sababu kuna mafanikio mengine yanakwenda kwa mtu mpumbavu ili aweze kufa haraka, ili awe mzizi afe haraka, ili aingie tamaa afe haraka. Na ndio maana kuna wengine baada ya kufanikiwa wamekuwa wazinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani utakuwa mzinzi bila hela? Kaulize makahaba wanaojitangaza utasikia mara moja 20,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine 20,000 anatafuta wiki nzima. Wanajitangaza wapo kwenye mtandao, anasema njoo 20,000, wengine 15,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa kahaba kama huna pesa. Wazinzi wote, iwe ni mwanaume, lazima uwe na pesa, na kama hauna pesa hauna thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu thamani yako iko kwenye mafanikio. Thamani yako iko kwenye mafanikio. Wewe una mwanaume mzinzi, ujue linatoa pesa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tena mwambiaje Mungu, kamata hili box hili, hili box hili. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu litakuwa linaenda huko linapeleka posho ya watoto.
Amen.
Linakuwa linaenda huko linaenda linaua maono yenu. Linaua maono yenu.
Na ndio maana mimi mara nyingi nawaambia nyie wanawake nyie mlioolewa nyie, nikisema maombi unajivuta kama mlenda, jivute. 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 Ujue kama haya maboksi yanaweza kujicontrol. Ukiona linaweza kujicontrol kwa sababu lina neema ya Mungu. Mimi nakwambia, ukiona limeweza hilo box lako, ujue lina neema ya Mungu. Kama hakuna neema ya Mungu, kupotea ni dakika mbili. Kuharibikiwa ni dakika mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tena likiharibu lenyewe linaharibu mpaka familia yako. Na ndio maana Mungu anasema nami napatiliza maovu ya baba zenu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa nini maandiko hajasema napatiliza maovu ya mama zenu? Kwa nini Mungu hajasema naondoa uovu wa mama zenu kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne? Kwa sababu huwa hauendi kwenye vizazi. Na ndio maana mama uliyeko kwenye ndoa lazima uhakikishe unaomba sawasawa kwa ajili ya huyo mume wako. Na ndio maana maandiko yanasema apataye mke amepata kitu chema. Wewe ni chombo kilicho chema. Mama uliyeko hapa umeolewa, una watoto, hakikisha unaomba sawasawa, kwa sababu wewe ni chombo kilicho chema. Ndani yako yanatokea mema, kwenye nafasi yako imebeba mema, haijabeba mabaya. Ukiona mama ni mvivu, unajua ametekwa. Mvivu hana maombi. Anapenda umbea, kukaa kwenye vijiwe. Unajua mama nani? Umesikia yeye mama nani? Umesikia yule mama aliyechukua mkopo? Unajua juzi walikuja kuchukua na vigodoro vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona anapenda penda umbea, ana shida huyo. Ana shida. Ana shida, anaweza akakusaliti kesho. Mimi nakwambia hata kama ni mke wako, anaweza akakusaliti kesho. Ukiona anapenda kukaa tu. Biblia inasema hivi, mwanamke ukaa kwenye njia panda, humsemesha kila mtu. Kama sio mzinzi, ana spirit inamnyemelea ya kikao. Inamnyemelea. Na kueleza kweli ndio maandiko yanavyosema. Hana kitu anachojishughulisha, anapenda tu kukaa kwenye vijiwe. Hiyo hali inamnyemelea. Maanake sio ameondoka kwenye kuwa chombo chema. Kwa sababu mke kazi yake ni kuleta tabia njema kwenye familia, tabia njema kwenye ndoa, mali zilizo njema. Na ndio maana ukiona familia inafanikiwa, familia ina maendeleo, ina mwanamke amesimama. Kwa sababu yeye ni chanzo cha mafanikio ya mwanaume. Yeye ni chanzo, hata kama amekaa nyumbani, lakini ila akisema baba, tazama mume wangu, tazama, yeye ndio chanzo cha familia hii kula kunywa, yeye ndio lango. Mungu sema naye huko aliko, maneno yake huwa hayaendi bure, hayaendi bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uelewa, ulizi wanaume ambao wako kwenye ndoa, kwa nini wakikorofishana na mke wake huwa wanachanganyikiwa?
Amen.
Kama box box tu utakuta hata chakula hajala. Bwana Yesu asifiwe. Kazila ni chakula, kinachomfanya asile chakula na amenunua mwenyewe. Kinachomfanya asile vizuri na mboga ameandaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kimemchanganya? Nini kimemchanganya? Kumbuka anasema nimepata mali iliyo njema, mume wangu atakaa nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa anawaza kwa habari ya mume wake, lini atarejea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye ukurasa wa 6, namba 6, nani aliondoka kwenye maisha yako?
Amen.
Kitu gani kiliondoka kwenye maisha yako? Nyota ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Inawezekana kibali kiliondoka, kinatakiwa kirejee. Inawezekana mahusiano yaliondoka, yanatakiwa yarejee.
Yes.
Inawezekana amani iliondoka, inatakiwa irejee.
Yes.
Neema hiyo ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Yes.
Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inawezekana ulikuwa na mtaji wa kwako umefilisika, unatakiwa urudi.
Yes.
Uliondoka wa mtaji utarudi. Maandiko yanasema amemeza mali naye atazitapika. Yeyote aliyemeza cha kwako lazima aachie.
Amen.
Yeyote aliyeshikilia cha kwako lazima aachie.
Amen.
Ninasema mwezi wa 6 andiko kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ndipo walioshika cha kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Adhabu kwa Shikilia cha kwako kwa jina la Yesu. Anasema nimepata mali iliyo njema, sasa mume wangu atakaa nami. Yaani aliyekuwa hakai na mimi atakaa na mimi. Aliyekuwa haji kwako arejee kwako. Aliyekuwa kuthamini akakuthamini. Aliyekuwa kukubali akakukubali. Aliyekuwa kutii akakutii. Aliyekuwa afanye kazi kwako akawa mtumwa wako. Jina la Yesu wa Nazareti. Kilichopotea kwako kirejee. Kilichopotea kwako kirejee. Amani yako irejee. Amani yako irejee. Kibali chako kirejee. Afya yako irejee. Afya yako irejee. Nyota yako irejee. Ninasema irejee. Ninasema irejee. Ninasema ikurudie. Ninasema ikurudie. Kwa jina la Yesu. Sita inamrudisha mume nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameondoka kwenye maisha yako?
Amen.
Sita inamrudisha mzee Yakobo nyumbani. Yakobo aliondoka akakaa kwa bi mdogo, lakini sita inamleta nyumbani.
Yes. Yes.
Mwezi wa sita urejeshe kibali chako. Mwezi wa sita urejeshe baraka yako. Mwezi wa sita urejeshe afya yako. Mwezi wa sita warejeshe ndugu zako, warejeshe kwa Bwana, warejeshe kwa Bwana. Mwezi wa sita waokoe ndugu zako. Mwezi wa sita waokoe ndugu zako. Inasema waokoke popote waliko Bwana waokoe, popote waliko Bwana waponye, popote waliko Bwana wabariki, popote waliko Bwana warudishe kwa jina la Yesu. Iko neema ya kurudisha kilichoondoka, iko neema ya kurudisha kilichopotea, iko neema ya kurudisha kilichoondoka. Kilichopotea kwako kirudi, kilichopotea kwako kirudi. Popote kiliko kianze safari, popote kiliko kianze safari, inasema kianze safari kwa jina la Yesu. Ndio maana Lea akasema nimepata mali iliyo njema. Lazima kanisa ujue, ukimpata Bwana umepata kilicho chema. Kila kilicho chema kinaanzia kwako. Wenye ndoa zilizovunjika watakuja kwako. Waliofilisika mitaji watakuja kwako. Waliofilisika mitaji watakuja kwako. Waliofilisika mawazo watakuja kwako. Waliokosa amani watakuja kwako. Neema ya utajiri iwe juu yako. Neema ya mema iwe juu yako. Iwe juu yako na uzao wako. Iwe juu yako na watoto wako. Iwe juu yako na uzao wako. Iwe juu yako na nyumba yako. Iwe juu yako na nyumba yako. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Pokea vilivyo vyema. Vilivyo vyema viwe vyako. Kilicho chema kiwe cha kwako. Kilicho chema kiwe cha kwako kwa jina la Yesu. Wasema nimepata kilicho chema. Mwezi wa sita una kitu kilicho chema. Na ndio maana malaika akamwambia Mariamu, anasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Baraka zilizo njema zilimwendea Mariamu, zilimwendea Mariamu. Uwe Mariamu wa sasa, uwe Mariamu wa sasa, uwe Mariamu wa sasa, uwe zaidi ya wanawake wote, uwe zaidi ya mabinti wote, uwe zaidi ya watu wote, uwe zaidi ya wanawake wote, uwe zaidi ya wanawake wote, uwe zaidi ya wanaume wote, uwe zaidi ya wanaume wote. Wewe ni mwanaume bora, wewe ni mwanamke bora. Baraka za Bwana ziwe juu yako, baraka za Bwana ziwe juu yako. Uwe binti bora, uwe binti bora, popote uliko uwe binti bora, popote uliko uwe binti bora, uwe kijana bora. Neema ya ubora iwe juu yako, neema ya ubora iwe juu yako, neema ya baraka iwe juu yako, neema ya baraka iwe juu yako. Ninasema ubarikiwe, ninasema ubarikiwe, ninasema ubarikiwe, ninasema ubarikiwe kwa jina la Yesu. Malaika anasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe ni baraka ya familia, wewe ni baraka ya nchi, wewe ni baraka ya taifa, wewe ni baraka kwa ulimwengu. Msikilize mwanamke aliyoko mahali hapa, wewe sio chombo dhaifu, wewe sio chombo dhaifu, ni chombo kinachotunza baraka. Wewe sio mwanamke dhaifu, wewe sio mwanamke dhaifu. Ninasema na wewe mwanamke, ninasema na wewe mwanaume, ninasema na wewe mwanamke. Mungu amekufanya kuwa neema ya upole, Neema ya ubora iwe kwako. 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 Usifanane na waovu. Usifanane na waovu. Usifanane na waovu. Bwana akutofautishe. Bwana akutofautishe. Bwana akutofautishe. Bwana akutofautishe. Kwa jina la Yesu. Leo one makini.
Yes, God.
Yukekania akasema.
Yes.
Keta Mungu anapokunyanyua hakunyanyui kutoka kwenye asili ya mwanamke.
Yes.
Hausimami kama mwanamke.
Yes.
Ndio maana kanisa linaitwa bibi harusi.
Yes.
Kanisa linaitwa bibi harusi.
Yes.
Wewe ni utukufu wa kanisa. Wewe ni utukufu wa kanisa.
Yes.
Asiye na nguvu atapata nguvu. Asiye na amani atapata amani. Asiye na furaha atapata furaha. Yaishi hayo kwa jina la Yesu. Yaishi hayo kwa jina la Yesu. Maisha yako, maisha ya kwako, maisha ya kwako, na familia yako, na watu wako, na ndugu zako, na watu wa kwenu, na watu wa kwenu. Ninasema umebarikiwa, ninasema umebarikiwa, ninasema umebarikiwa, ninasema umebarikiwa, ninasema umebarikiwa.
Yes, God.
Iliyomfanya Elizabeth akapokea upako, akapokea uwezo, akapokea nguvu. Iwe juu yako ewe mwanamke, iwe juu yako ewe mama, iwe juu yako ewe binti, iwe juu yako ewe kijana, iwe juu yako ewe baba.
Yes,
Bwana anakunyanyua, Bwana anakunyanyua.
Yes,
Hizi ni taarifa za upako. Hizi ni taarifa za nguvu.
Yes, God. Yes, God. Yes. Yes, God. Yes, God. Yes, God.
Neema mpya, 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 neema mpya. Masakete. Masakete. Mungu akuinue kijana. Mungu akuinue. Mungu akuinue.
Neema mpya. Neema mpya. Kwa jina la Yesu. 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 Nisikilize wewe baba, wewe mama uliyeko mahali hapa. Leo tumeshika. Mariamu alipokea ambacho hakijui Yusufu.
Yes.
Yusufu hakujua kuna kitu gani kinaendelea.
Yes.
Yusufu hakujua kwa mke wake kama kuna neema.
Oh, yes.
Yusufu hakujua kwa mke wake kama kuna neema.
Oh, yes, God.
Nisikilize, rapa kasaka saka.
Yes, God.
Bwana kupatia wasichokijua wengine. Bwana kupatia wasichokijua wengine. Bwana kupatia kitakachokuwa sababu ya wengine kufanikiwa. Kupatia kitakachokuwa sababu ya wengine kuinuliwa. Bwana kupatia kitakachokuwa sababu ya wengine kuokolewa. Bwana kupatia kitakachokuwa sababu ya wengine kuponywa. Hiyo iwe kwako. Hiyo iwe kwako. Hiyo iwe kwako. Hiyo iwe kwako. Pokea uweza mpya. Pokea neema mpya. Pokea baraka mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea uweza mpya. Pokea uweza mpya. Kwa jina la Yesu. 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 Yesu. Amen.
Amen.
Kama Goliath alikufa kwa silaha asizozijua, kama Goliath alikufa kwa silaha ambazo hajawahi kuzitumia, oh, rapaseka, oh, rapaseka.
Yes. Oh, yes. Oh, yes, God.
Bwana anzishe njia mpya ndani yako.
Amen.
Bwana anzishe njia mpya ndani yako.
Amen.
Bwana anzishe njia mpya ndani yako. Njia ya kufanikiwa ianzie ndani yako.
Amen.
Njia ya baraka ianzie ndani yako. Njia ya mafanikio ianzie ndani yako. Njia ya baraka ianzie ndani yako. Kwa jina la Yesu, pokea neema mpya, pokea uweza mpya, pokea neema mpya, pokea uweza mpya. Kwa jina la Yesu. Yusufu alijua mke mpaka abebe mimba mpaka wajamia. Hakujua kama kuna njia nyingine. Alotokrebakrea alatosema yotana.
Oh, yeah.
Yusufu alijua mpaka wajamia aende kwa mke wake abebe mimba. Kumbe kulikuwa kuna njia nyingine.
Yes.
Kumbe kulikuwa kuna njia nyingine asiyojua Yusufu.
Yes. Oh, yes.
Iko njia nyingine ya Mungu kukuinua. Asiyojua adui yako, asiyojua ndugu zako, asiyojua familia yako, asiyojua mume wako. Akupatie njia mpya, pokea neema mpya, pokea kibali kipya, pokea ufahamu mpya, pokea sura mpya, pokea sura mpya, uwe na sura mpya, uwe na sura mpya, uwe na sura mpya, uwe na neema mpya, pokea kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Wewe baba, iwe kwako kwa jina la Yesu. Wewe mama, iwe kwako kwa jina la Yesu. Wewe dada, iwe kwako kwa jina la Yesu. Bwana yatimize maneno haya. Bwana yatimize maneno haya. Mwezi wa sita ikufunike. Mwezi wa sita ikutangulie. Mwezi wa sita ikufunike. Ikakutambulishe kile utakakoingia. Ikakutambulishe kile utakakoenda. Ikakutambulishe kwa watu utakaokutana nao. Kama Bwana alivyomtambulisha Mariamu kwa Elizabeth, Bwana akakutambulisha. Bwana akakutambulisha. Bwana akakutambulisha. Bwana akutambulisha. Bwana akutambulisha. Popote uliko nasema Bwana akutambulishe. Nasema Bwana akutambulishe. Nasema Bwana akutambulishe. Pokea neema mpya. Pokea uweza mpya. Pokea nuru mpya. Pokea ufahamu mpya. Pokea akili mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea kwa jina la Yesu. Sikiliza kilichotokea. Mariamu hakuhitaji kutambulishwa. Hauhitaji kutambulishwa na mchungaji wako.
Oh, yeah.
Hauhitaji kutambulishwa kwa wewe ni kijana wa kanisa la madhabahu ya haki na kweli.
Oh, yeah.
Hauhitaji kutambulishwa Neema ya Mungu ikakutambulisha kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana ukakutambulisha. Mariamu alitambulishwa kwa uweza. Mariamu alitambulishwa kwa Roho. Pokea Roho itakayokutambulisha. Pokea Roho wa Bwana atakayekutambulisha. Pokea uwezo wa Roho utakaokutambulisha. Pokea neema ya Roho itakayokutambulisha. Uvuvio wa Roho utakayekutambulisha. Uvuvio wa Roho utakayekutambulisha kwa jina la Yesu. Bwana aseme na wanaokukimbia. Bwana aseme na waliokukataa. Nisikilize, Yusufu alipokusudia kumwacha Mariamu kwa siri, maandiko anasema Bwana akamkemea. Bwana akasema na Yusufu ya kuwa usimwache Mariamu. Kuna watu wamekuacha wanafikiri wewe ndio mkosa. Kuna watu wamekuacha wanakufikiri wewe ndio maana yao. Kuna watu wamekuacha wanafikiri wewe ndio kusudio lao baya. Leo Bwana waseme nao. Bwana aseme nao. Bwana aseme nao. Bwana aseme nao. Bwana aseme na huyo mwanaume. Bwana aseme na huyo mwanamke. Bwana aseme na huyo mwanaume. Kama Bwana alisema na Yusufu, pokea mchumba wako, pokea mume wako, watokee watu wako, watokee waliokukataa, watokee waliokukimbia, watokee waliokukimbia, watokee waliokukimbia. Ninasema watokee, ninasema watokee, ninasema watokee, ninasema watokee, ninasema watokee. Walio sehemu ya maisha yako, walio sehemu ya uchumi wako, walio sehemu ya ndoa yako, walio sehemu ya baraka yako, Bwana warudishe, Bwana warudishe kwako, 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 Bwana warudishe kwako. Ninasema wakurudie, ninasema wakurudie, ninasema wakurudie, ninasema wakurudie kwa jina la Yesu. We must save. Hallelujah. Mungu asinyamaze kwa ajili yako.
Amen.
Bwana asinyamaze kwa habari ya uchumi wako.
Amen.
Bwana asinyamaze kwa habari ya ndoa yako.
Amen.
Bwana asinyamaze kwa habari ya familia yako.
Amen.
Bwana asinyamaze kwa habari ya furaha yako.
Amen.
Bwana asinyamaze kwa habari ya biashara yako. Bwana asinyamaze kwa habari ya kazi yako. Bwana asinyamaze kwa habari ya elimu ya watoto wako. Bwana warejeshe kilichopotea. Bwana warejeshe kilichoibiwa. Bwana warejeshe kilichoibiwa. Bwana kurudishie kilichokuacha. Bwana kurudishie kila chema kilichokuacha. Kurudie kwa jina la Yesu. Kurudie kwa jina la Yesu. Kurudie kwa jina la Yesu. Sema Mungu Baba, niko tayari kuyapokea yote, kuyapokea yote yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema ni ya kwangu, ni ya kwangu, kama ambavyo Lea alisema, nimepata kilicho chema, kilicho chema, kilicho chema, kilicho chema, kilicho chema, kwa jina la Yesu, kilicho chema ni haki yangu, ni mali yangu, niko tayari.
Mungu Baba, nipo tayari kuyapokea yote, kuyapokea yote yaliyo mema, yaliyo mema, yaliyo mema ni ya kwangu, ni ya kwangu, kama ambavyo Lea alisema, nimepata kilicho chema, kilicho chema, kilicho chema, kilicho chema, kilicho chema, kwa jina la Yesu, kilicho chema ni haki yangu, ni mali yangu, niko tayari.
Roho Mtakatifu nisaidie, niko tayari kuishi na mema, kuishi na mema, kuishi na mema, kuishi na vitu vyema, kuwa na vitu vyema, kuwa na vitu vyema kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu nisaidie, niko tayari na kuishi na mema, kuishi na mema, kuishi na vitu vyema, kuwa na vitu vyema, kuwa na vitu vyema, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninajitenga na taarifa mbaya, ninajitenga na kilicho kibaya, ninaunganika na kilicho chema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo ninajitenga na taarifa mbaya, ninajitenga na kila kilicho kibaya, ninaunganika na kilicho chema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo ninaunganika na taarifa njema, na taarifa njema.
Mchana wa leo ninaunganika na kitu njema, taarifa njema, ninakataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Ninakataa taarifa mbaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ninajipatanisha mimi na nafsi yangu, mimi na jina langu, mimi na simu yangu, mimi na simu yangu, mimi na jina langu.
Ninajipatanisha mimi na nafsi yangu, mimi na jina langu, mimi na simu yangu, mimi na simu yangu, mimi na jina langu, ninajipatanisha na taarifa njema, ninazikataa taarifa mbaya Kwenye simu yangu, kwenye simu yangu, kwenye jina langu,
Ninajipatanisha na taarifa njema, ninazikataa taarifa mbaya kwenye simu Kwenye simu yangu, kwenye jina langu, kwa wanaonitafuta, ninaunganika na taarifa njema, na taarifa njema, na taarifa njema, na taarifa njema.
ninaunganika na taarifa njema, na taarifa njema, na taarifa njema, na taarifa njema.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikia shetani, taarifa za kwako hazitanifikia wala hazitatimia, wala hazitatimia.
Sikia shetani, taarifa za kwako hazitanifikia na wala hazitanifikia, wala hazitatimia.
Sikia shetani, nimeondoka, nimeondoka mahali pako penye taarifa mbaya, sitapaishi.
Sikia shetani, ninaondoka, ninaondoka mahali pako penye taarifa mbaya, sitapaishi, naishi mahali ambapo pana taarifa njema.
Ninaishi mahali ambapo pana taarifa njema. Kuanzia sasa, mimi na jina langu, mimi na nafsi yangu, mimi na simu yangu, mimi na simu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, mimi na jina langu, mimi na nafsi yangu, mimi na simu yangu, mimi na simu yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema ninapokea taarifa njema, ninapokea taarifa njema kutoka kwa Bwana.
Napokea taarifa njema, ninapokea taarifa njema kutoka kwa Bwana.
Kuanzia sasa, mimi na uzao wangu, mimi na watu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, mimi na uzao wangu, mimi na watu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama una sadaka, shika sadaka yako. Kama una sadaka, shika sadaka yako. Nataka tuhitimishe ibada. Emosekele moyo. Chese moyo anamuka kasuke baba. Kama una sadaka, shika sadaka yako. Ulemilesha utanike makuva yao. Yawavie masia onema ya bosi. Wewe make abasema. Hiyo sadaka yako iunganishe na taarifa njema zinazotoka kwa Bwana, taarifa za mawazo ambayo Mungu anakuwazia, taarifa za ufahamu ambao Mungu anakupatia, taarifa za mafundisho ambayo Mungu anakupatia, taarifa za mbinguni ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili ya kanisa, taarifa za mbinguni ambazo Mungu amekusudia kwa ajili ya ulimwengu. We eminenje kretayo aweyo seva yo ebikemako krasa pratema kemako. Ikiwa uko mbali, uko ndani ya mkoa, uko nje ya mkoa, uko ndani ya nchi au nje ya nchi, na unatamani kuunganika na ibada hii kwa sadaka, utaunganika kwa sadaka ya namba za simu ambazo utakuwa unaziona kwenye mtandao, lakini pia utatumia namba ya simu ya 0674735520. Kwa hiyo namba utakayotumia kutuma sadaka yako. Labda nikuongezea namba nyingine, unaweza ukasema mimi Tigo sina, ninayo Voda. Unaweza ukatumia namba ya Voda ya 0757 40 43 34, 07 40 43 34. Hizo ni namba ambazo unaweza ukatumia kuunganika na ibada hii kwa sadaka yako, sadaka yako ya mwezi wa sita, kwa habari ya taarifa njema ambazo mbingu ziliziandaa kwa ajili ya dunia, ambazo mbingu iliziandaa kwa ajili ya ulimwengu, kujibu ulimwengu au kutenda kazi na ulimwengu, au mbingu iliziandaa kwa ajili ya kukamilisha kusudi lake. Kumbuka taarifa aliyopewa Mariamu ilikuwa ni kwa ajili ya kukamilisha ahadi ya Mungu. Okay, ahadi ya Mungu kwako ni nini? Ahadi ya Mungu kwako ni nini? Mpango wa Mungu kwako ni nini? We ever see ever have. Sadaka yako ina nguvu ya kufika mbinguni, iwe umeokoka au haujaokoka, ili mradi umeelekeza kwenye madhabahu iliyo sahihi, mahali ambapo Mungu yupo, mahali ambapo Mungu amepachagua ili aliketishe jina lake, ili aliketishe jina lake. Ikiwa umeelekeza mahali sahihi, sadaka yako inakuwa ukumbusho mbinguni, itasema kwa ajili yako, iwe umeokoka iwe haujaokoka. Wewe unayenisikiliza, neema ya Bwana itakuwa juu yako. Maandiko nasema Kornelio, kwa ile sadaka yake Mungu akamtuma mjumbe akamwambia, mwambie Kornelio sala zake na sadaka zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Sala na maombi yako, kile unachotamani Mungu akutendee, iwe umeokoka iwe haujaokoka, utakapoiachilia sadaka yako, Mungu atasema kwa ajili yako. Mungu atasema na wewe kokote uliko. Yemosaka imo hapa.
Kelebasele odeo ata. Nakwenda kuomba kwa habari ya hiyo sadaka. Mungu uliye hai, mfalme wa falme zote, unayetawala mbinguni na duniani, ambaye unatuunganisha watoto wako kwa sadaka kwa namna uliyokusudia, nao ulituagiza kwa itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu iliyo hai ya kukupendeza. Asante Baba kwa kuwa sadaka hizi tunazozitoa ni ishara ya kuitoa miili yetu kwa kazi tulizozifanya na kwa matokeo tuliyoyapata kupitia kazi za mikono. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaibariki sadaka hii na kuitakasa kokote aliko mtoaji wa hii sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninatakasa sadaka ya watu hawa, ninaileta kwako saa hii na mtu huyu, kama ambavyo umesema, ilipo sadaka ya mtu ndipo na roho yake itakapokuweko. Baba, nazileta roho za watu hawa kwako, ukawasikie e Bwana, na ukawajibu kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninapoiachilia sadaka hii, naachilia na mioyo ya watu hawa. Ninapoiachilia sadaka hii, naachilia na kazi ya mikono ya watu hawa. Baba, ukazitazame, ukazibariki na kuzitakasa kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Ninaruhusu zile taarifa njema zikawafikie watu hawa. Ninafungua mlango wa taarifa njema, ninafungulia mlango wa baraka na neema itokayo kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa taarifa walimaite jipekemeba abasubikeba ibasaka ibahia.